Kwa hiyo kwa kweli tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu wakati wa kizazi cha pili, hata wakati wa kizazi cha kwanza, Musa alitamani apate uzao wa Mungu Baba, lakini wakaishia kufanyaje? Kumnung'unikia na kumlalamikia. Haya, Elia Mtishbi naye alitamani apate uzao wa Mungu Baba, wakaishia kumfukuza wapi? Madhabahuni. Yesu naye alitamani apate uzao wa Mungu Baba, wakaishia kumulia wapi? Msalabani na kumvua nguo. Paulo naye akachukua hiyo kazi, akatamani aifanye, yeye ndo kabisa mijeledi akiwa uchi wa nyama. Sio mchezo jamani, eh? Ilibidi Mungu afanyeje? Avumilie kwa kuja mwenyewe. Amekuja jamani, eh? Ilimlazimu Mungu aje mwenyewe ili asimamishe utawala wa amani. Ilimlazimu aje mwenyewe ili asimamishe utawala wa amani. Ili asimamishe utawala. Mungu awabariki. Yes. Dakika 15 bado. Ngoja nimalizie kidogo pale. Jambo la pili ambalo ni thamani ya umilele wa Mungu Baba kutangazwa juu ya nchi ni kwamba ule umilele wa Ibrahimu ambao ni wa kufa na kwenda mbinguni haupo tena. Narudia, umilele wa Ibrahimu ambao maana yake ni kufa na kwenda mbinguni haupo tena. Tunasoma katika Wagalatia 3:29, ikiwa ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu, na mnarithi kutoka kwake. Kwa hiyo ambaye Mungu alimthamini kuliko akampa umilele, lakini ilikuwa lazima ufe uende wapi? Paradiso. Ni nani? Ni Ibrahimu. Sasa Mungu amefanyaje jamani? Ameufuta umilele wa namna hiyo. Unajua ni kwa nini ameufuta? Nitakwambia sababu. Sababu za kufuta umilele huu ni hizi hapa. Ulikuwa unaimba, unaongoza sala ya toba, ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni askofu, ni mchungaji. Ukiondoka roho yako paradiso kifuani mwa nani? Wa Ibrahimu. Ila nafsi yako wapi? Ulimwengu wa roho. Ni sawa sasa hiyo? Ilikuwa inaleta shida. Tunzeni vizuri jamani. Nendeni wenye mamlaka wasichunue tu. Shika neno. Nirudie. Nirudie. Ulikuwa unaitwa nabii, mtume, mwinjilisti, askofu, mchungaji. Unaongoza vizuri kabisa. Roho yako kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Lakini nafsi yako ulimwengu wa roho, ambapo kuna nini? Falme na mamlaka zinazoua nini? Kanisa. Na vitu vya thamani jamani vinakaa wapi? Kwenye nafsi. Kwa hiyo walikuwa wanavitumia hivyo kuwatandika mpaka uliowaacha. Ndio maana aisee, kwa kweli Mungu ni mzuri, eh? Ametuondolea kitu cha ajabu. Kwa sababu katika Efeso 2:6 mpaka 8. Efeso 2:6-8 tunasoma hivi kwamba ukiitwa, hata ukiitwa mtakatifu juu ya nchi, ulikuwa unaketishwa katika ulimwengu wa roho na kiongozi wako ambaye ameshanyakuliwa, ila roho yake inakuwa wapi? Paradiso. Lakini nafsi yake inakuwa wapi? Ulimwengu wa roho. Na kuuliza, usemi Bwana asifiwe lakini shilingi hakuna. Si unasema Bwana asifiwe lakini magonjwa yanakupata. Kwa nini? Nafsi inakuwa iko wapi? Katika ulimwengu wa roho. Sawa? Umilele huo Mungu amesema basi. Kwa nini? Kwa hiyo amefuta ulimwengu wa roho. Hicho ndicho kilikuwa kinasababisha wachungaji wanaenda kwa waganga, mpaka makuhani wanaenda kutafuta kinga kwa wanajimu. Lakini sasa ulimwengu wa roho haupo. Kwa kweli, kama unaenda kwa waganga huko hapa, wamekulia pesa tu. Waongo, waongo, hawana kitu. Kwa sababu ulimwengu wa roho haupo. Yeyote asikutane na wewe akakuonyesha hirizi, mwongo, hakuna kitu tena. Labda mtakuonyesha tu mavi ya kuku, hamna kitu tena. Shika neno mnanipata sawa sawa. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu ametuondolea jambo kubwa. Sasa ametupa umilele wake yeye juu ya nchi. Roho yako iko salama, nafsi yako iko salama, na moyo wako uko salama, na kila kinachoitwa kwa jina lako kiko salama, na kanisa nalo liko salama, na taifa nalo liko salama. Lazima tushukuru Mungu. Lazima tushukuru Mungu. Sawa jamani? Mungu mtamu jamani, kwa kweli. Kwa kweli huo wimbo tutauimba tena sasa hivi. Ninakubali kabisa ilimlazimu Mungu. Yaani ulikuwa ukikutana na wakuu wa giza ambao ndio majiant wa ulimwengu wa roho, akikunyoshea kidole namna hii unakimbia. Ila sasa hivi waambie aisee, unajidanganya, hakuna ulimwengu wa roho. Shika neno, nimepewa neema kubwa ya kutisha. Jambo la tatu ambalo ni thamani ya umilele wa Mungu Baba kuwa juu ya nchi ni uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya. Uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya. Yaani mbingu mpya na nchi mpya imetamkwa siku nyingi sana, lakini sasa issue ilikuwa nini? Uhalisia. Kwa sababu nimekwambia hivi, uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya ulikuwa hauwezi kuja mpaka kwanza mbingu iliyogeuzwa kuwa ulimwengu wa roho ifanyeje? Yaani ulimwengu wa roho ufutwe. Kwa sababu kama haujafutwa huwezi ukapata mbingu, na kama dunia haijafutwa huwezi ukapata nchi mpya. Si mnanielewa hapo? Na hapo anayehusika ilikuwa lazima awe nani? Mungu mwenyewe. Vinginevyo huwezi. Ndio maana sasa Isaya 66:22 inasomeka hivi. Nataka uitafakari vizuri inavyosomeka. Inawezekana huwa tunasoma kitabu hiki tunakimbia kimbia, hatutafakari vizuri. Mimi nataka hii mstari usitafakari vizuri. Anasema hivi: kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu. Hivi nchi ipo mbinguni? Anasema mbingu mpya na nchi mpya zitakavyokaa wapi? Mbele zake. Anasema ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa mbele zake. Kwa hiyo ametuweka hapo.
10 mpaka 13 anasema humo ndani ndimo haki inapokaa. Katika mbingu mpya na nchi mpya ndimo haki inapokaa. Na pia mbingu mpya na nchi mpya zinakuja baada ya kufumua nini? Baada ya kufumua nini? Mifumo. Kwa hiyo kumbe ilikuwa haiwezekani kabisa kutangaza uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya bila kufumua nini? Mifumo. Jamani, niwaambie, inawezekana kuna mambo mengine yakitamkwa hapa mnayaona kama ya kitoto, lakini kama umewahi kutembea sehemu mbalimbali ukaona, wako wachache ambao naamini mnaelewa kwamba haya yanayotamkwa hapa sio madogo, ni makubwa mno. Mfano mzuri ambao lazima niutamke, unajua kubadilisha mkataba ambao ulisainiwa kwamba nyie mtapata 3% tu, sisi tutapata asilimia ngapi? Na wanasheria wakubwa wanaojulikana duniani ndio walifanyaje? Ukasema mimi sikubali. Unasemaje? Alafu majamaa na yeye akasema jamani, taifa lenu inabidi liigwe na dunia nzima. Hamuamini mbingu mpya na nchi mpya hapo? Nafikiri mambo ya kawaida haya. Jamani, tukubali tu Mungu yupo jamani. Mungu yupo. Yupo. Yupo kabisa. Yupo kabisa. Wewe kama uamini wewe tu basi. Ila yeye yupo. Kweli. Kweli. Haya, mimi nimewahi kuhudhuria mikutano hiyo. Kweli Tanzania iongoze vikao 35 Umoja wa Mataifa? Jamani nyie, labda mnasikiaga tu kwenye redio. Mimi nafahamu kwamba sio jambo jepesi. Wanampa tu yule ambaye wana kitu cha kujifunza kwake, ambaye anatangazwa ndani ya uumbaji wote kwamba ana jambo jipya, ndio huwa anapewa kuwa mwenyekiti. Nazungumza kitu nachofahamu, sio kwa kusimuliwa. Sio kwa kusimuliwa, sio jambo jepesi hilo. Lazima tukubali nchi hii Mungu yupo. Kama mnakataa mkatae, lakini Mungu yupo, amekuja. Kweli hii ni mbingu mpya na nchi mpya kweli. Lakini jambo lingine, baada ya hapo kuwa wamesaini tu ile 50-50 katika stock exchange market, wale jamaa ndio wakapanda. Saa hiyo hiyo shares zikapanda. Saa hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa nini? Tuzungumze ukweli, kwa sababu ile stock exchange market haiko Dar es Salaam, wala haiko Arusha, wala haiko Dodoma, iko New York. Kwa nini amesaini hapo kule ndio ikapanda? Why? Asemeni basi. Why? Kama mnakataa kataa kama Mungu hayupo. Si mnakataaga hapa hapa? Maana hata aibu hakuna, mnakataa hapa hapa. Kwa nini wasaini hapa saa hiyo hiyo kule zipande? Why? Na walipokuwa wanagoma goma wakataka kufilisika saa hiyo hiyo. Why? Jamani, tukubali tu jamani. Tukubali tu. Sasa sijui Mungu atatumia lugha gani? Haya. Tunamalizia sasa. Katika Ufunuo 20 Tano, hii ni thamani ambayo inamalizia hapo sasa.